Habibu Muhammad, mwamuzi ambaye alichezesha pambano la bondia Abdul Karim Mandonga pamoja na Salim Abeid, amesimamishwa na chama cha waamuzi wa ngumi kutokana na kuchezesha pambano hilo chini ya kiwango. Mwamuzi huyo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa nchini ameondolewa kwenye orodha ya waamuzi kwa muda mara baada ya kukiri kushindwa kumudu kuchezesha pambano hilo lililopigwa usiku wa kuamkia Jumapili Septemba 25 mwaka 2020 katika mkoa wa Mtwara. Itakumbukwa mwishoni mwa wiki iliyopita Karim Mandonga pamoja na bondia mwenzake huyo Salim Abeid walionekana wakishangilia mara baada ya kuvunjwa kwa pambano hilo kutokana na kutoridhishwa na namna ambavyo refa ama mwamuzi wa mchezo huo alivyokuwa akichezesha. Mandonga yeye alionyesha kuto kujutia na alionyesha kuto kukosa chochote mara baada ya kuwa pambano hilo limevunjwa, huku akisema kuwa kama kawaida yake ataendelea kupigana kuhakikisha kuwa anampiga kila ambaye anatokea mbele yake ama ambaye anatamani kukabiliana naye, lakini hasa yeye akizungumza na akilenga kuhusiana na utafutaji wa fedha ambao amekuwa akiufanya kupitia ngumi hizo hapo. Lakini sasa mwamuzi huyu ambaye amesimamishwa kwa muda, yeye alisikika akiwaambia mashabiki wa ndondi hapa nchini kwamba hawakupaswa kumhukumu bila ya kumsikiliza. Kwa hivyo kile ambacho alikifanya awali hakikuwa sahihi. Lakini hata hivyo taarifa ndo hizi zimetoka sasa kwamba amesimamishwa kwa muda.